700,000, niliahidi milioni lakini bahati nzuri ni kwamba fedha ambayo nilitoa hapa ilifanya kazi ambayo tulikubaliana kwamba maji yaje hapa shuleni na watoto wote waweze kupata huduma, lakini pia na nyewe walimu na watu wengine ambao watawatembelea katika jamii hii ya hii sekondari ya Mjini Kati. Lakini la pili, tangu shule imefunguliwa ilikuwa sijakutana na wanafunzi. Sasa ngoja nifike nione maka kwa hiyo ndio maana nikaja kwa ghafla hapa, sikutaka kuwa na mambo mengi. Lakini pia nimeingia hapo darasani, nimejaribu kuwapima pima wanafunzi. Unajua mimi pia ni mwalimu wa hesabu na chemistry. Kwa hiyo nikikuta wanafunzi wanapenda kukumbushia zile namba 0 up to 9. Kwa mwalimu wa hesabu inabidi akaze kamba.
Ndio.
Nimepima kidogo form 1 nikaona bado kuna kazi ya ziada ya kufanya kwa upande huo.
Sawa sawa sawa.
Lakini safari ni hatua. Shule ni mpya, itakuwa na changamoto nyingi kwa sababu hapa kwanza madarasa bado ni pungufu, nyumba za utumishi hazitoshi au hazipo kabisa. Lakini vile vile hapo napaswa kuwa na maabara tatu au mpaka sasa hivi mpaka nne, kwa maana hata jiografia kunakuwa na agriculture.
Tano. Agriculture, tano.
Kwa hiyo bado ujenzi utaendelea. Kwa hiyo tunataka tu maendelee kutoa huduma katika mazingira tulionayo. Mengine haya yataboreshwa taratibu na kufikia viwango vile ambavyo tunatarajia viwe katika eneo hili. Hii shule ni zao la fedha CSR. Shule ya sekondari Mjini Kati, shule ya sekondari Nyabichune, shule ya sekondari Matongo, lakini tuna vituo vya afya vilivyopo na zahanati hapa. Mchango pia wa CSR umeenda mpaka shule ya sekondari pale Mlito. Lakini hapa tulipo tunatengeneza mradi mkubwa sana wa zaidi ya shilingi bilioni 2.7 ili kupeleka maji pale Kiwanja. Kilengo ni kwamba tunakarabati mpaka matoleo ya maji kutoka mgodini ikiwa na mabomba makubwa. Maana yake hata maji yaliyopo hapa kwa kata ya Matongo kiwango chake ni kidogo, ndio maana wakati mwingine kunakuwa na mgao. Sasa baada ya kuboresha ile miundombinu ya maji kutoka mgodini, mabomba ambayo tunafunga ni makubwa ambayo huko mbele ya safari maji yataenda kwenye kata 5 na vijiji 11. Ndio plani iliyopo. Bahati nzuri sasa hivi tumetengeneza madawati zaidi ya 5,000 na viti na meza zaidi ya 3,000 na vinagawanywa kwenye sekondari zote na shule za msingi. Lengo ni kwamba watoto wakae katika mazingira ambayo ni salama na rafiki. Nimewaambia wanafunzi pale kwamba anaweza akawa mpaka form 4 hapa, sio? Lakini sio lazima aende high school. Anaweza kati akaenda kwenye chuo cha kati, akaenda chuo cha VETA, lakini cha muhimu ni kwamba ajenge msingi wa masomo. Hapa hapa Nyabichune ziko ameshaanza kufanya kazi.
Fanya kazi.
Kwa hiyo anaweza akaopt tu kwenda VETA, akaenda akasoma madini, akasoma chochote na akarudi hapa akaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo kimsingi nimekuja kuwasalimieni kwamba tupo na kama nilivyosema michakato inaendelea na majukumu yetu pia yanaendelea. Nikasema sasa naweza nikawa kukutana na wanafunzi naanza kuuliza unasoma shule gani? Nikasema ni vizuri, huwa napenda kutembelea na nafahamu kwamba ni wanafunzi. Nikiona kesho barabarani au ni mwanafunzi wa Mjini Kati sekondari, na kwa hiyo tukafahamiana. Kwa mimi sina mambo mengi sana. Nimekusikia ulichozungumza habari ya jiko na mimi nitapokea ombi nitalifanyia kazi.
Nashukuru.
Kwa hiyo tutachangia kile ambacho tutajaliwa ili muweze kupata huduma pale ya wanafunzi, na tuendelea kuwahimiza wazazi kwamba wachangie chakula shuleni kwa sababu watoto wakishinda njaa sana darasani uelewa pia unapungua. Uelewa ukipungua maana yake performance itashuka. Performance ikishuka maana yake shule pia yenyewe inadorora. Shule ikidorora wazazi hawatakuwa na nguvu ya kupressurize watoto waje shule. Hata ukiwaita kwamba wachangie sasa shule yenyewe hata watoto wafaulu. Kumbe na wenyewe wazazi wamechangia kwa kutotoa chakula shuleni, watoto wanashinda njaa na wanakuwa na njaa, mwalimu anafundisha, yeye anaangalia paa kule juu limekaaje.
Sinzia.
Na wale walimu wengine lakini karibuni sana hapa Tarime vijijini, mtusaidie kutoa huduma kwa vijana wetu. Basi najua mtakapokuwa na changamoto tupo tayari kutoa huduma, kushauriana na kufanya kile ambacho kinaweza kipo ndani ya uwezo wetu. Baada ya maneno hayo nashukuru. Kwa tukapiga tena kelele tukapata fedha kupata bwalo kwa sababu shule sasa hivi imekuwa ni kubwa.
Ndiyo.
Kwa nikasema kwa sababu ukipata bwalo hapa maana yake unaona kama tunaona watoto wameingia humu ndani wanafanyia mitihani. Lakini kama imefika hapa mvua inanyesha. Kwa hiyo watoto wanaokula chakula hapo wanatakiwa wale mle ndani, lakini pia kama wanatumia kuni, kwa hiyo mfumo wa gesi umeshaanza kufungwa. Tutatunza mazingira, watakuwa na nishati safi, na sema kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa ajenda ambayo kwa kweli imekuwa sehemu ya kidunia na anaisimamia mwenyewe. Lakini la pili tumepata fedha za mabweni mapya. Kwa hiyo nione ndio shule zimefunguliwa za advance, basi nione ukamilifu wake, na bahati nzuri kutoka watoto wanaingia Hapo jambo kubwa tu ni kujitahidi kuendelea ku manage shule, kuwa na uongozi shirikishi kwa wenzako, lakini pia na kufuatilia watoto wetu.
Ndiyo,
Tumepata watoto wengi zaidi na tunatarajia watoto wa form 5 watumike kama kichocheo cha watoto wa level kuperform.
ni kweli.
Kwa ni lazima muwe mnaandaa vikao ambavyo ni joint, wasitengane sana. Wale wanataka kupata historia yao, background na nini. Kuna wengine wamekuja hapo advance, wametoka kwa familia maskini kama za kwetu. Kwa hiyo wakishare zile experiences, hao wakoto watajiona kwamba na wenyewe pia wanaweza kufanikiwa na wanaweza kusonga mbele. Kwa hiyo itawasaidia. Yeah, kwa nadhani hilo mtalifanya. Basi mimi la kwangu lilikuwa ni hilo, vinginevyo kama kuna jambo lolote mimi nipo, tutakuwa tunawasiliana na tutaendelea kupush.
Hamna shaka.
Kama hilo la BAMU nimelipokea, nitawasiliana pia na afisa elimu. Najua Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa vibali vingi vya kupata ajira ya walimu wapya, na hasa unapokuwa umepata wanafunzi kama hao wengi wa advance, basi ni vizuri akapata mwalimu ambaye anaweza aka afford kuwafundisha, na wanapofanya vizuri basi au vibaya wasisingizie kwamba sasa mimi ningeweza kufaulu vipi wakati sikufundishwa na sikupata dozi ambayo nilikuwa nastahili.
Ni kweli.
Basi baada ya hapo niwatakieni kila la heri tu kwenye
Nashukuru sana. Hata juzi nilijaribu kuisema kwa afisa elimu kama ataona kwa nafasi ya upendeleo watu wa hesabu waliopo hawatoshi. Kwa hiyo somo la BAM kila mwaka linakuwa la mwisho la mwisho, yaani performance yake ni mbaya. Kwa sababu mwalimu anayefundisha physics form 6 ndio huyo huyo anafundisha physics form 5, anafundisha pia BAM form 5 na form 6. Kwa hiyo anasoma masomo, anafundisha masomo yani madarasa tuseme masomo manne kwa madarasa manne. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwake kutoa performance nzuri kwenye somo la BAM. Kwa hiyo nimwambia afisa elimu kama ataweza basi tupate mwalimu wa hesabu ambaye anaweza akatusaidia akaokoa pia ili somo ambalo linashusha GPA la BAM.
nani ananifahamu? Watu ni nani? Peter Waitara ni nani?